Nataka turudi kidogo katika masuala yako ya muziki. Mwana FA, mwana falsafa, amekuwa naibu waziri. Unaona kitu gani katika tasnia ya muziki ambapo umemwacha mdogo wako anakishikilia kijiti?
Kuna kitu naongeaga kwa wasanii kwamba ukipata mtu ambaye anakusimamia kwenye mziki akawa na yeye ni mwanamuziki, wewe kutokutoboa asilimia chache sana. Zuchu, Diamond. Diamond ni mwanamuziki, kamsimamia Zuchu. Diamond anajua kabisa Zuchu atakiwa apite hapa, apite hapa, apite hapa. Usilale, shika hela hii, chukua hii, chukua hii. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini ukipata mtu anayekusimamia ambaye sio mwanamuziki, ukimwambia nahitaji dola 10,000 nikashuti Nigeria, nahitaji dola 15,000 niende nikafanye media tour Rwanda, bosi ataona tu kwamba da, yani sasa sijui inakuwaje. Point ni kwamba Mwana FA ni mtu wa kwenye muziki, ni legend, mkongwe, my brother, na mheshimu, tunaheshimiana. Hawezi kukubali sisi tukaenda kushoto wakati njia ya kulia anaifahamu. Yeye itakuwa ni mtu sahihi kwetu kuongea vitu ambavyo hata sisi hawezi unajua mtu akiwa anakipigania kitu hawezi kusema kama mimi nakipigania. Kwa atapokuwa Mwana FA kuna vitu anaweza asituambie, lakini atakuja kutangaza tu kwamba tumeshafungua arena. Umeelewa? Hawezi kusema kwamba sasa leo naweza nikaenda kuongelea sijui ni nini tupate arena. Hapana. Atapambana, yani hata tukimwacha bila kumwambia kitu, atatupambania. Mwisho wa siku utakuta watu wanapata publishing, hela wanapata, muziki ikipigwa kila kuanzia kwenye ma clubs, kuanzia kwenye ma radio, kuanzia kwenye ma TV. Umeelewa? Ni mtu ambaye pia ana akili. Kwa hiyo yes, mimi no, ni chaguo sahihi kabisa sana sana kwenye sanaa yetu. Yeah.
Kuna siku ulishare status kwenye Insta story yako. Ni jinsi gani sometimes wawekezaji wanapitia magumu sana kwenye kuwekeza, especially ukamuhusia mdogo wako Diamond kwamba bwana huyo ni msanii wa mwisho, unajua design kama halipui fadhila. Of course tunaona wakati Mwana FA amekabidhiwa unaibu waziri, aliyekuwa msanii wenu ameweza kulalamika kutagi kwamba aanze na alipokuwa anafanya kazi zamani. Nikaunganisha na ile posti yako. Unahisi sometimes wema wake Diamond kutaka kusaidia wasanii wengine unamponza?
Nilizungumza naye akasema ili ni biashara, na biashara ilivyo haimaanishi kwamba wewe ukifungua leo biashara ya korosho ukifeli unaachana nayo unaenda kufungua ya karanga, ukifeli unaachana nayo unaenda kufungua sijui ya mpunga. Ile biashara inatakiwa uwekeze akili na nguvu. Ukiona basi hapa kwa nini kwenye korosho nimefeli, kumbe nadhani hizi korosho mimi sizifuati mwenyewe Mtwara. Inatakiwa kumbe basi hizi zinatakiwa ziwe zinapikwa na kukaangwa. Hizi yani inatakiwa uangalie. Kwa hiyo Diamond hataacha kusaidia wasanii kwa sababu eti kuna mmoja labda alimfanyia tofauti. Ile ni sehemu ya biashara, na biashara kuna kufeli na kufaulu, kuna hasara na faida. Kwa labda ile biashara yake ya kwanza imempatia hasara, sio kwamba ndo anaachana nayo. Anaangalia wapi alikosea, wapi amepatia, wapi aongeze, wapi apunguze. That's it.
Kutokuwa na ufahamu wa mikataba kwa wasanii kunawafanya hata wakitoka wafikiri kama walionewa huko nyuma.
Nadhani umaskini unatuchanganya kiasi cha kwamba wewe mwenyewe ukiniletea mimi mkataba hapa kwamba bwana RJ kuna milioni 20 hapa, mimi nitasaini kwanza, afu baadaye ndo nitasoma. Huo ni umaskini. Lakini tungekuwa na sisi kidogo tuna elimu na kipato, unaniambia naomba mkataba kwanza, lakini katika milioni 20 mbona iko hivi na hivi na hivi na hivi, hapa tupunguze tupunguze. Lakini kwa uhaba wetu na shida zetu, yani ukiniletea tu mimi hela mezani nachanganyikiwa. Kwa hiyo nadhani taratibu tutaenda, tutafahamu na nini, tutajua, tutaifuatilia mikataba hivyo. Mimi nakaa kwenye nyumba ya familia, chumba kimoja tunakaa mimi, kakaangu, dadangu, mdogo wangu, alafu uniambie kuna milioni 20 na nyumba na gari, bro, mimi nitataka mkataba tena.
Nataka hela ingie.
Nitataka nihame nyumbani nikae kwenye nyumba, labda mimi na mama na wadogo zangu tukae kwenye nyumba kubwa, kila mtu na chumba chake, tule kila mtu na sahani yake. Hilo ndio tatizo kubwa.
Diamond akisaini na madistributor, hatujui kama Diamond akidhulumiwa, maybe haonyeshi. Wasanii wengine wanalalamika kuhusu madistributor. Tunarudi pale pale, ni umaskini unawaponza na elimu. Diamond yeye hajasoma kivile. Of course kila mtu anafahamu Diamond alishia level gani, alishia share. Wasanii wanatakiwa wazingatie nini kwa madistributor? Waangalie pesa ama waangalie haki zao zinaenda wapi?
Research, wafanye research na wakubali pia kufanya kazi na watu tofauti. Fanya kazi na mtu mwenye upeo, ndio kuna wanasheria, kuna nani, kuna nani, usifanye kazi mwenyewe. Hakuna mtu mwenye akili ya kutosha. Asilimia za akili za binadamu tunazotumia ni chache sana, ndio maana unatakiwa usome vitabu, ndio maana unatakiwa usome shule, unatakiwa ufanye, yani asilimia ya akili kila mtu kapewa kwa uwezo wake yeye anaoutafuta. Kwa Kwa hiyo ukiona wewe asilimia yako ya akili ni ndogo, mtafute mwenye asilimia aliyokuzidi, mwanasheria, mwambie akusaidie. Mtafute kidogo mtu mwenye upeo fulani anajua kuhusu mambo ya digital na publishing akusaidie. Huwezi kufanya mwenyewe, never. Yeah.
Levels ambayo amefikia Diamond kubwa kukaa sehemu moja na Chris Brown. Tunaamini kwamba walikuwa karibu. Ni clip moja tu ambayo imeshiwa. Kwa Diamond watu wanavyomfahamu, kuna tukio lingine atakuja kulionyesha yeye na Chris Brown. Levels ambayo yuko Diamond sasa hivi ni sahihi bado baadhi ya wasanii kujicompetition na yeye, kujishindanisha na yeye, ni sahihi kwa wao au wanapoteza muda na target zao?
Kingine labda yeye mwenyewe siku ukimpata ataweka wazi, lakini tunapokuwa tunaenda sehemu ya outing, labda mimi na msanii fulani tukienda sehemu ambayo tunakaa, kama hapa kukijaa, mimi lazima nitakaa sehemu ya huku. Umenielewa? Ninachomaanisha kwamba Diamond pale sio kwamba eti Diamond kakaa huku, Chris Brown kakaa huku. Ni watu ambao wameingia pamoja, ila sehemu ni ndogo, ndio maana Diamond akakaa huku na Chris akakaa huku. Diamond atajuaje kama Chris Brown yuko pale leo? Yaani mtu atakuja tu atajua RJ yuko Mlimani City, inawezekana? Afu akae pale mimi nikae huku. Ni anajua kabisa RJ Mlimani City saa 11 anakuja hivi na hivi, twendeni. Umeelewa? Yeah, that's it. Lakini mengi zaidi tutasikia kutoka kwake.
Sawa, tumalize na hili hapa la mwisho kwako wewe. Umekuwa ni mtu ambaye haujalishi brand, upo kwa mdogo wako, kwa nani, unashare nyimbo za mtu yoyote yule. Harmonize alishare post yako ukicheza ngoma ya single, umefurahia mziki mzuri. Kwako wewe Romy Jones, clear the air kwamba maybe wewe ni mtu yoyote akitoa ngoma nzuri, haijalishi na tofauti na nani wala nini, unacheza tu.
Mimi ni DJ, napiga nyimbo ambayo mpya, kali, nzuri ili mashabiki zangu wacheze, wafurahi. Kwa hiyo nikisema sasa nichague chague manyimbo na nini, hata mimi pia nitakuwa nachaguliwa hata kwenye kupata riski. Yeah.
Hey, la mwisho nimesahau. Bana, Yami ni final interview. Amekushukuru kwa kushow love kwenye three hearts yake. Hakutegemea kama angekuona siku ile. Ameshow love. Kwake yeye anachukulia kama ni kitu kikubwa sana. Of course ulimpa nafasi, mimi nilikuwa simjui isipokuwa wewe umetufanya sisi tumfahamu Yami. Unajisikiaje kuona umemuonyesha mtu akapata riziki sehemu nyingine na kusainiwa na msanii mkubwa kama nani?
Pia Mungu ni mkubwa, lakini pia nachokiomba siku nipate sehemu ambayo entertainment company kubwa ambayo mimi niwe nachukua. Kwa sasa hivi watu wengi wanaomba kwamba bro nitolee ngoma, bro naomba tufanye hivi tufanye hivi. Mimi sina kampuni wala sina kampuni ya muziki, sina studio wala sina chochote, lakini nitapopata labda kampuni ya mziki, studio ya mziki, nitachukua wale wasanii wote ambao wana vipaji, hata wasiokuwa na vipaji, kuwafundisha kufanya nini, alafu tukawatoa mmoja mmoja, ambako akitolewa mmoja akaonekana na mtu mwingine, tukawa tunafanya kama academy, tukamuuza, bwana nenda kule, au hata tusipomuuza kwamba bwana Diamond amekutaka nenda, Nandy amekutaka nenda, kwa moyo mmoja, kwa sababu ni kusaidia pia watu wa mtaani kuweza kujikwamua. Kwa hiyo inshallah tunavyozidi kwenda, tunavyozidi kupambana, tukifungua entertainment company, wale wote wanaomba niwasaidie, wanaomba kurekodi, wanaomba tutoe nyimbo pamoja, tutatoa nyingi zaidi.
Sababu bana time iniruhusu na kushukuru kwa time yako very much.
Problem, my brother.
Shukrani sana.
Cheers.